Sulaima El Gadai, mama asiye na mume mwenye umri wa miaka 45 na mtaalamu wa zamani wa mawasiliano, alikimbia Sudani mwaka 2023 akiwa na mama yake mwenye umri wa miaka 80. Fatima El Hamak na binti yake mwenye umri wa miaka 18, Lin Khalifa, alilazimika kuondoka nchini kwake wakati dawa za mama yake zilipokwisha na uhaba kuongezeka katika taifa hilo kukumbwa na vita. Alianza kufanya kazi katika kibanda cha kuuza nguo kwenye moja ya soko dogo la Imarat baada ya kuungana tena na dada yake ambaye alikuwa anaishi huko.
أنا لما جيت هنا تقريبا
Nilipokuja hapa nilijihisi kama ninaanza kutoka sifuri. Nilitoka kwa kila kitu ili kutafuta maisha mapya. Nilikuwa nakaa usiku na kulia kwa sababu sikujua kama mama yangu anaruhusu kitu nilichofanya au la. Najaribu kusaidia kila kitu, ninapopiga hatua narudi hatua mbili nyuma. Kwa hiyo nina matumaini kwamba baada ya jaribio langu la duka hili, Mungu akipenda, litakuwa kubwa na kuwa na eneo kubwa la maduka kutokea hapa na kupanuka zaidi.
إن شاء الله يكبر ويبقى مول، بقى منه أنا بنطلق.
Akielezea machungu baada ya maisha ya vita, El Gadal anakumbuka jinsi alivyokuwa vigumu kuyaacha maisha yake nyuma nchini Sudan. Hatukuwahi kufikiria siku moja tutaondoka nchini kwetu. Tulifikiria itakuwa masaa 72 na tutarejea, alisema. Kama El Gadal, raia wengi wanawake wa Sudan na familia wameanza maisha yao upya huko Emirates, kubadilisha taaluma zao na kuanza kazi mpya.
معاي طبعا ناس كنا ولا ممكن نتلاقى.
Nimekutana na watu ambao tusingeweza kukutana. Kila mmoja anatokea sehemu tofauti huko Omdurman, kutoka nje ya Sudani. Hatujuani hapa, lakini tumekuwa jumuiya moja. Watu wa Shebeka na watu wa Hadra wote ni wanawake wazuri. Tuna mwandishi wa habari mmoja kutoka televisheni ya Al Sharuk. Tuna Raba, alikuwa mwanamitindo. Watu wote hawa walibadilisha taaluma zao. Tumekuwa wanawake wafanya biashara.
Amal Hatra mwenye umri wa miaka 58 alianza tena kufanya kazi yake kwa kutumia chapa yake ya Tata Tiyab, akiuza vitambaa vya kipekee vya Sudan huko Emirates. Baada ya miaka 30 aliyotumia kati ya Uswisi na nchi nyingine, aliamua kurejea Sudan na hivyo kulazimika kukimbia kwa mara nyingine kutokana na mzozo.
فشاء الله قامت الحرب والناس
Vita vilianza na watu walipoteza kila kitu.
الحمد لله على الصحة والعافية.
Tunamshukuru Mungu kwa afya na ustawi wetu.
رجعنا هنا والحمد لله احنا في الإمارات في عجمان،
Tulirejea na kumshukuru Mungu. Niko hapa katika Jumuiya ya Falme za Kiarabu, Ajman, na tulipewa fursa ya kujiunga na maduka madogo.
واتاحت لنا الفرصة إننا نلقى بازارات بوتيكات صغيرة، ونحن مجموعة من السودانيات الحمد لله وبدينا من الصفر.
Tuko wa Sudan kadhaa na tunamshukuru Mungu tumeanza sifuri.
Akizungumza wakati wa majadiliano baada ya kiwewe katika kituo kilichoandaliwa na El Gadal mwenyewe kwa kushirikiana na wengine, daktari wa masuala ya saikolojia kutoka Sudan, Dr. Moez Sharfi, aliyefanya kazi katika vituo vya misaada wa watu waliopoteza makazi yao, alieleza jinsi taasisi hiyo inavyotoa msaada kwa jamii katika mambo mbalimbali, kuanzia mikakati hadi kisaikolojia ili kuondokana na kiwewe cha vita. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.